Mashindano haya anaitwa Kabwanga. Kiujumla tunataka kusema kwamba tunashukuru vyombo vya habari kwa kuwa nasi toka tumeanza maandalizi mpaka sasa hivi tunaendelea, na tunakoendelea sasa hivi ndo kumekuwa kutamu zaidi, kwa sababu tayari tumeshajua ni timu gani na gani ambazo zitaingia kwenye nusu fainali, na nusu fainali yetu itachezwa kesho, ambapo kwa mechi yetu ya jioni tunatarajia Yanga atacheza na Azam kwa mujibu wa fixture ndio inavyoonyesha, na wamepambana kwenye makundi, kwa hiyo wao ndo wameingia. Na kwa mechi yetu ya usiku tunatarajia Simba atacheza na Namungo. Maandalizi yote yameshafanywa, yameshakamilika. Tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana, na kama mtakavyoona kwamba mapambano yalikuwa ni makubwa. Timu zote zilizoingia, zilizopata nafasi ya kushiriki zilijitahidi kadri inavyowezekana. Hakuna ambaye alitarajia kama Yanga angeweza kutoka sare ya 2-2 na KM, lakini ndo mashindano. Kwa hiyo ule msemo wa kusema kwamba timu zetu labda zinakuja kusindikiza haziji kupambana timu za visiwani, kwa kweli safari hii kidogo tumeonesha hali nyingine. Vijana wamejitahidi, wamecheza vizuri na wameonyesha kwamba wana uwezo na wamepambana vya kutosha. Kwa hiyo tunatarajia kesho kwamba mechi zote zitakuwa ni mechi kubwa, kwa sababu timu zilizoingia zina mashabiki, hasa tukizingatia timu ya Yanga ina mashabiki, timu ya wananchi. Na ukija kwa upande wa usiku pia timu ya Simba mnyama huyu pia na yeye ana mashabiki. Kwa hiyo tunatarajia kesho kwamba itakuwa ni siku ya aina yake kwa sababu ya mvuto wa timu zenyewe zilizoingia kwenye nusu fainali. Ukija kwenye swala la viingilio, viingilio vyetu vya nusu fainali vitakuwa ni vile vile, kwa maana ya kwamba mzunguko majukwaa yote yale yanayozunguka eneo la uwanja itakuwa ni shilingi 3,000, alafu katika majukwaa ya pembezoni mwa uwanja itakuwa ni 5,000, na maeneo ya VIP karibu na VIP kwenye wings pale kutakuwa ni shilingi 10,000. Na tiketi zitaanza kuuzwa kwa mapema kabisa. Tunatarajia kuanzia saa 6 basi tutaanza utaratibu wa kuuza tiketi. Kama tunavyojua kwamba kipindi hiki cha zinazoomba kushiriki, lakini mashabiki wanaofuatilia kupitia kwenye mitandao, kupitia kwenye vyombo vya habari na platform tofauti wanaongezeka. Mashabiki wanaokuja uwanjani kuja kuangalia mashindano wanaongezeka. Wajasiriamali pia nao wameona kwamba kumbe kuna fursa, kwa sababu ni eneo ambalo linakusanya takriban watu 12,000, sio mchezo. Kwa hiyo tumekuwa pia tunapata wadhamini mbalimbali ambao wanatuunga mkono na kuweza kuratibu mashindano yetu. Nachukua fursa hii kuipongeza sana Azam Media kwa sababu wao ndio wadhamini wetu wakuu, wameweza kudhamini mashindano yetu, lakini pia shirika la bima la taifa NIC pia nao wametudhamini, NMB, PBZ na taasisi nyingine. Kwa hiyo bila wao pengine tungeweza kushindwa kuratibu vizuri, lakini tunashukuru wametunga mkono na tunatarajia mwakani watatokea wengine zaidi. Katika kuongeza mvuto wa nusu fainali na kuelekea fainali, kuna zawadi ambazo zimeongezeka. Mwanzoni tulikuwa tunatoa zawadi kwa mchezaji bora wa siku ambayo ilikuwa ni 500,000, na hii zawadi ilikuwa ikitolewa na shirika la bima la taifa NIC. Lakini kwa mechi za kuanzia kesho zawadi hiyo itaendelea, na sasa haitakuwa tena 500,000 bali itakuwa ni 1,000,000 kwa mchezaji wa siku ambayo itatolewa na shirika hilo la bima la taifa. Lakini kuna taasisi chuo inaitwa Dar City College, nao wamekuja wanasema kwamba wao watatoa zawadi mbili. Watatoa zawadi ya mchezaji ambayo ataweza kucheza fair play, atapata zawadi ya 500,000, na mchezaji ambaye atakuwa na nidhamu ataweza kupewa zawadi ya 300,000. Kwa hiyo hii yote ni kuonesha kwamba wanathamini na wanaona kwamba wachezaji pia wanajitahidi na kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kuweza kupromote michezo na kuwapa motisha wana michezo wanaoshiriki katika mashindano ili kuweza kujituma zaidi. Kama kutakuwa na mengine, namwachia katibu aweze kuelezea mambo ya technical na mambo mengine yote ambayo jinsi gani tumeweza kuratibu hasa kwa upande wa mashindano yenyewe mpaka kuelekea finali. Katibu, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwa kuongezea, ndugu waandishi, ni kwamba tutaanza kufungua mageti pia mapema sana siku ya kesho baada ya wenzetu kumaliza kufanya program zao. Hawa maaskari ambao ni wenzetu pia tunaungana nao katika Katika kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo kwa kesho mageti yatafunguliwa mapema sana. Soon wakimaliza wao, kama ni saa 5, kama ni saa 6, sisi tutaanza kufungua mageti na watu wataanza kuruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini pia jingine nitoe wito tu kwa mashabiki kwamba pia swala la waamuzi, tuwapongeze waamuzi mpaka sasa, kitendo ambacho wamekifanya, wamechezesha fair, na tukwambieni tu kwamba sisi kama kamati tunawapongeza kwanza waamuzi kwa sababu wameonesha kuweza kuimiliki na kuiongoza vizuri michezo, na tukuahidini tu kama kutakuwa na mwamuzi yoyote ambaye atafanya kitu chochote kibaya katika hizi fainali zinazofuata na hata fainali, basi hatutosita kumchukulia hatua, kwa sababu tunachokitaka ni yule ambaye anastahiki kupata haki apate haki, ambaye hastahiki kupata haki basi hawezi kubebwa kabisa. Kwa hiyo sisi tukwambieni kwamba tumejipanga vizuri, na kwa sasa mashindano haya yameshakamilika na shamra shamra za fainali tutakuja kuzitangaza baada tu kumjua nani ambaye ataingia fainali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi wote, nishukuru Azam Media, wadhamini wetu NIC, NMB, pamoja na Aluminium, wote hao ambao wameshirikiana na sisi mwanzo hadi mwisho katika mashindano haya. Asanteni sana. Vingilio umeongea.
Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, bado tupo hapa labda pengine sasa kama kuna fursa ya waandishi wa habari wanataka kufahamu chochote kuhusiana na kuelekea michuano hii ama hatua ya nusu fainali na kuelekea fainali. Mengi yameshazungumzwa, lakini pengine kama wana maswali waandishi wa habari ni fursa yenu, lakini pia wao kama kamati, pengine mmeridhika na msimu huu kwa hali mlioiona katika ushindani kwa vilabu vyote?
Sisi tunasema kwamba tumeridhika kwa sababu hakuna timu ambayo haijaonyesha uwezo ambao wako nao. Huwezi kulinganisha timu za kubwa za Tanzania bara na baadhi ya timu zetu. Kwa mfano kama Yoso Boys na Selem View ni mara yao ya kwanza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika Kombe la Mapinduzi, lakini ni vilabu ambavyo vimesajiliwa na vilikuwa vipo katika utaratibu wa Premier League. Lakini tumeweza kuona pia timu zilivyopambana, Mlandege, KM, hata Taifa ya Jang'ombe wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo tumeridhishwa kabisa na kiwango cha wachezaji pamoja na mashindano yalivyokwenda. Na sisi nimekuwa nasikia sikia taarifa kwamba kama vile kamati inataka kuona fainali basi inachezwa na Simba na Yanga. Atakayeshinda yeyote yule ndio atakayestahiki kucheza fainali na kombe atalibeba. Sisi huwa hatuna kukaa pembeni kuzungumza, kutengeneza mambo, hatuna kabisa. Tukumbuke Kombe la Mapinduzi Cup ni kombe ambalo linaratibiwa na kamati, lakini limebeba jina la serikali na liko chini ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo sisi tulikuweko hapa tunabeba dhamana hiyo. Kwa hiyo hatutakuwa tayari kuharibu sifa na heshima ya kamati pamoja na serikali. Kwa hiyo hatutakubali hata siku moja kuweza kupika pika mambo tukampa mtu ambaye hastahiki. Anayestahiki ndo atakayecheza fainali na atakayeshinda yoyote yule ndo atakayelibeba Kombe la Mapinduzi inshallah tarehe 13. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niongezee siku ya fainali ni kwamba ni siku ambayo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo waandishi wenzangu, maana mimi mbali ya kuwa mwenyekiti hapa, fani yangu ni mwandishi wa habari, muheshimu taratibu. Kutakuwa na watu wa system usalama ndio watakuwa kuwa siku hiyo wanaratibu wao. Kwa hiyo muheshimu zile taratibu ambazo mtapewa. Siku ya tarehe 12 mchana saa 10 tutafanya rehearsal ya kila kitu. Ni vyema na nyinyi mkawepo, kwa sababu mkiwa mnazunguka zunguka chini kule, huna kitambulisho, ueleweki ueleweki, ukija ukichukuliwa hatua litakuwa sio juu yetu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kabisa muwepo, muweze kuona na kuheshimu taratibu zote ambazo zimewekwa. Kwa wale ambao mpaka sasa hivi hawana vitambulisho, basi mfuate utaratibu wa kupita milangoni na kuandikisha majina. Na ninaomba niwaambie, mwaka huu tumewasamehe wale ambao hamna accreditation, lakini mnaelewa kwamba inapofika msimu wa Kombe la Mapinduzi mnapaswa muwe na vitambulisho, muheshimu. Mwaka unaokuja kwa yoyote atakayekuwepo, naweza nikawa mimi sipo, lakini huu mimi ni mwaka wangu wa 6 kuwemo katika kamati hii. Naweza nikawa sipo mimi akaweko mtu mwingine. Nitaandika kwenye ripoti na hili nitalisisitiza, lazima muheshimu. Kuna platform nyingi. Mwaka jana nilisema kwamba nilimwambia sijui alikuwa Shaffih Dauda sijui nani yule, kwamba Anaweza karatibu watu kuleta utaratibu wa majina. Mnaweza nyinyi wenyewe hapa mkatengeneza group lenu au mkatengeneza utaratibu ambao mkamchagua mmoja akawa ni mwakilishi wenu, anaweza kukusanya picha, majina, ili kuweza kuhakikisha kwa wale wote ambao mnakuja kwa ajili ya coverage ya Mapinduzi Cup, basi mnakuwa na kadi. Mnavyokuja hivi kienyeji, mtu unakuja ushapanda safari, unakuja unatarajia utaingia tu hivi. Kule mainland mnafanya hivyo pia? TFF wanakuwa wanakubali hivyo? Halo, si umeenda sana kule?
Hapana.
Basi naombeni mheshimu zile taratibu zinazowekwa, na ni muhimu sana kufuata taratibu, hasa panapokuwa sehemu ambayo baadaye inakuja viongozi kidogo wa kitaifa, wanakuwa watu wa system, wanakuwa hawapendi vitu ambavyo viko kinyume cha utaratibu. Tunaheshimu kazi zenu, tunajua mnafata maadili, tunajua bila nyinyi mambo yote ambayo tunafanya hapa yasingesikika, yasingejulikana. Kwa kweli kuweko kwenu ni wadau muhimu sana wa sekta hii na sekta nyingine zote. Bila muhimili wa vyombo vya habari hakuna ambacho kitawafikia wananchi. Lakini jamani, tuwe mfano wa kuhakikisha tunaheshimu zile taratibu zilizowekwa, kwa sababu majukumu yetu ni makubwa sana na tunategemea. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali mawili matatu, mimi na katibu wangu tutaweza kuyajibu, au kama kuna sehemu ambayo kidogo mnahitaji ufafanuzi zaidi, tufafanue kitu, basi sisi tuko kwa ajili yenu. Asanteni.
Waandishi, sasa fursa kwenu kwa ajili ya kuuliza maswali. Karibu mwalimu.
Naitwa Abdul Dunia, natokea Uhuru Magazeti. Swali langu ni kwamba Watanzania wanahitaji kujua mwaka huu kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, zawadi yani overall awards ambazo zimewekwa, bingwa anapata kiasi gani, mshindi wa pili pia anapata kiasi gani na kuendelea.
Okay, sawa. Katibu. 25. 15 kweli.
Asante, asante. Kuhusiana na swala la zawadi, kwanza kutakuwa kuna mshindi wa kwanza na wa pili, wote watapata zawadi, na kama kawaida tutakuwa na medals, lakini pia mshindi wa kwanza atapata kikombe na fedha taslim milioni 25, lakini pia mshindi wa pili atapata fedha taslim milioni 15. Hizo ni miongoni mwa zawadi, lakini pia tutakuwa na mchezaji bora wa tournament, tutakuwa na mfungaji bora, tutakuwa na hizo zawadi siku ya finali pia za Fair Play Awards. Kwa hiyo zote zitakuwepo na tutazitoa pale pale uwanjani.
Kuna mwingine mwenye swali? Karibu. Wanasema maswali yametosha. Labda pengine kwa haraka haraka, mmekuwa mkialika sana timu za wanaume, labda kwa upande wa wanawake vipi na michezo mingine? Wanawake bado hawako tayari, maana Tanzania bara kule timu zipo kweli kweli, ama mna hofu ya nini? Nisikia wanasema sijui tukaalika mapema wakati hatujajiandaa tukashuhudia halaiki ya mabao.
Ya, hicho kitu ni kizuri, lakini kila kitu unajua ni utaratibu kama ulivyosema ndugu mwandishi. Kwa hiyo na sisi tunafuata kwanza utaratibu, lakini pia tunaziprepare hizi timu pia, kwa sababu Mapinduzi Cup Women ipo na wanawake wanaendelea kucheza ligi ya Mapinduzi Cup, lakini pia si tu wanawake bali hata pia watoto. Na siku ya fainali insha Allah kwa uwezo wa Mungu nikwambieni tu kwamba fainali ya watoto Mapinduzi Cup itachezwa katika uwanja wa Amani. Tunaliratibu hilo swala ili iweze kuchezwa mapema, na zawadi zao labda pengine watavaa medals na vitu vingine, lakini kwa kombe pamoja na yule mchezaji bora zawadi yake itakuja kutolewa baadaye wakati wa wakubwa. Kwa hiyo hayo pia yapo, na niseme tu kwamba Mapinduzi Cup Women yanaendelea pale katika viwanja vya Mau, na tunajipanga kuona kwamba tunapata ratiba, tunatengeneza ratiba nzuri ambayo wanawake tunaweza pia tukawa na ligi mbili au tuna tournament mbili ya wanawake at the same time, lakini pia ya wanaume at the same time. Swala kubwa ambalo tunalifikiria kwa sasa ni how tunaweza kuratibu mambo hayo.
Basi ndio washukuru wanakamati kwa taarifa kuelekea nusu fainali na hata mkagusia kuhusiana na kuelekea kwenye fainali. Lakini yote kwa yote, najua mara baada ya michezo hii na kujulikana nani na nani watakwenda kuhitimisha michuano hii, basi mtakuja tena kwa ajili ya kuwajalia Watanzania kile ambacho sasa wanakitaraji, japokuwa dua za wengi wanataka kuona watani wa jadi kwa mara nyingine wakikutana katika dimba la Amani. Hata nyinyi mnawaza hivyo
Hapana, yoyote atakayeshinda ndo atakayecheza.
Yeah.
yoyote,
Yoyote kabisa,
Yote
lakini wakija wale angalau kuna nona.
awe Azam, awe Namungo, awe Yanga, awe Simba, yoyote kabisa.
sisi tutakuwa tayari kumanage.
Basi kamati imekwepa namna hiyo kwamba yoyote atakayeingia, lakini ukiangalia ukija watani wa jadi majukwaa yanatapika, kwa hiyo mambo mengine yataenda vizuri vile vile.
Na sisi kutoka hapa katika ukumbi wa shirikisho la mpira wa miguu.